Wa Simba kindakindaki unaonekana umependeza kabisa na klabu yako na jezi zako.
Ndio.
Tunataka tusikie mchezo dhidi ya Mlandege 3-1, Simba mnapata matokeo hapa. Ni mchezo wa kirafiki. Kutoka mchezo wa VPL dhidi ya JKT Tanzania mnashinda goli 4, leo hii mnashinda 3-1. Mchezo wa leo wewe kama shabiki umeutazamaji wa timu yako leo?
Mchezo wa leo kwanza, kutokana na tumekaa sana muda mrefu, unajua damu zililala kidogo.
Au sio?
Kwa hiyo leo kama tumepasha pasha tu.
Leo kama mpashapasha.
Umeelewa vizuri.
Ndio.
Alafu Mlandege walikuja kwa sababu wanacheza na Simba. Kwa hiyo walikuja vile ambavyo wanavyoweza kutaka kucheza na Simba. Umeelewa vizuri? Lakini sisi kwa sababu tunapasha pasha mechi ya kirafiki, ndio matokeo yake yametokea goli 3-1. Amejitahidi Mlandege.
Wamejitahidi.
Kwa sababu Mlandege wamepiga mpira kuliko Yanga wanavyocheza.
Mlandege ufanyaje?
Wanacheza mpira kuliko Yanga wanavyocheza.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Asi tunaona ball position wanayo vizuri, control wanazo, wana skills nzuri. Lakini Yanga mpira wao tofauti na ndo klabu kubwa, lakini butua butua tofauti na Mlandege.
Wenzenu Yanga hapa hawa watoto hawakupata hata goli moja hapa. Lakini leo Mlandege wanapata goli moja. Tafsiri ni nini?
Ngapi ilikuwa ngapi?
Twende kwenye mchezo wako 3-1, Yanga alipita 2-0. Ni matokeo yake ni nini hapa?
Ndio maana kwamba hivi sisi tuna relax.
Mna relax.
Sisi kwa sababu kumbuka tangu mechi na JKT hatujacheza mpaka ndo tunacheza leo hii.
JKT Tanzania.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Alafu wengine wengi wamecheza BB, kwa hiyo hawajapasha sana.
Bwana, jana mgeni kaingia da Young Africans Cedric Kaze. Kwa watu wa Simba, ujio wa kocha mpya na kikosi cha Yanga, watu wa Simba kama pressure imewapata hivi. Mnasemaje kuhusu ujio, kwa nini chifu?
Hakuna kitu kama hicho. Yaani yule tunamuita Guardiola, yule utamuita Babiola, mimi nakwambia.
Kwamba
Kwa sababu Yanga ndo wako hivyo siku zote.
Yanga ndo,
Yanga lazima wana ile kitu ambacho wanalazimisha sana furaha wakati hawana uwezo.
au sio?
Kwa hiyo hata huyu kocha huyu mimi nakwambia, ndio maana hata mwenyewe nimemsikia katika gazeti moja nimesoma anasema wampe muda kwa sababu kashaona, kajua kabisa hapa shughuli ipo.
Wakati wana uwezo. Au sio?
Kwa hiyo hata Yanga wenyewe watamfukuza sasa hivi yule. Mimi nakupa mechi 8 tu yule kocha yule.
Watafukuza hivi.
Mechi 8 nyingi, mechi 4 tu.
Mechi watavumilia.
Sasa chifu, ngoja mdogo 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 mdogo, Novemba 7 mna Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba, Cedric Kaze na Saido yuko pale ndani ya Yanga.
Mechi 4 tu.
Leo mnapata matokeo vipi ukitizama mchezo utakavyokuwa huu?
Mchezo utakuwa mgumu, lakini Kaze hajawahi kufundisha timu kubwa zaidi ya kufundisha timu ndogo academy. Hajawahi kufundisha timu kubwa.
Hajawahi kufundisha timu kubwa.
Ndio maana yule kwanza yule kocha ana pressure. Mara ya kwanza alimwambia kwamba aje, lakini akaingia mitini akasema siji mke wake anaumwa nini, ni pressure.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.